Njamba nĩ Rigathi Gachagua nĩguo matige inegene kahinda ka inegene twarikirie koguo andũ a mũrĩma mũnyitĩrĩre njamba ĩno ithuĩ twĩ thutha nona njumĩte nginya Mombatha gũka haha kaĩ ndĩ mũgũrũki ndĩ mũgũrũki ndĩramenya wĩra ũrathiĩ atĩa nĩguo na ndĩrebanga na mũndũ ũrebanga nĩguo.
Sisi tunataka Rigathi unda chama na tunaingia huko.
Toka kuomba msamaha, nimechelewa kidogo kwa sababu maoni imekuwa mengi sana.
Vile tuliuza UDA, mtu ya kwanza kuleta William Ruto hapa, tukipigwa vile saa hii tunapigwa, alikuwa Cate Waruguru.
Nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu ya kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje.
Bora usilete yellow na green na usilete chama ya orange.
I will not announce the name of the party today.
Okay.
But the party is ready and is a good party with a good constitution.
Ile chama utatupatia hiyo jeshi yote, tuko tayari kuchunga hiyo chama mpaka tukufanye party leader. Si ni kweli?
I want to ask our Gen Zs, please, you are doing a very good job, our sons and daughters, on the social media, keeping this guy in check. Continue. But that is not enough. You must take IDs and register as voters.
Na mimi ndiye huyu hapa, sina kazi, kazi yangu ni Rigathi asubuhi mpaka jioni. Tukisema waongo, Bwana uwaone. Waovu wote, Bwana uwaone. Abductors wote na wawizi wote, abductors wote.
Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende?
Akwende kabisa. Akwende kabisa.
This country is bigger than them.
I hope anaona, na kama haoni mtoe clip mwenye anamjua amtumie.
Sasa wewe Rais, mimi siwezi jiita rafiki yako.
Venye Gachagua alisema kama Ruto anapenda baba sana, then amake hata president in 2027.
Bunge walisema hatoshi kuwa kwenye kiti ya Kenya.
I want to say it clearly. I did not vote to impeach Rigathi.
Yes.
I was told to vote him, to vote to impeach him.
Yes.
When I heard him speak, mimi am a very just leader. Kama mtu amekosa nasema tu hapa amekosa.
Yes.
Kwanza hakunikosea, ya pili si kuona kosa lake.
Okay.
Alikuwa anakuwa accused of tribalism.
Yes.
Tell me who is not tribal. Is that a mistake?
No. It's a mistake for Yeah,
all of them. so all of them were supposed to go.
Si kwamba nyinyi mnajua kila kitu kuliko sisi.
Walinipeleka Senate ati nimekataa watu watolewe Nairobi River. Walinishitaki nimekataa watu wafukuzwe Marikiti Market. Wakanipigia simu. Mtu yuko huko, mtu ya standard 6. Eh? Wewe ni deputy president ya saa ngapi? Maana ya deputy president, you speak last. Ndio ile maneno yote iko baya ya serikali ukanu. Nikamwambia I cannot answer you. Tell your boss to call me.
It's okay. It's okay.
Sasa amua vile unataka.
I want to give you three things that we disagreed with William Ruto. And it's important because now that he spoke the other day trying to say that he disagreed with me because I wanted 10 billion, I think it's important now that I tell the people of Kenya.
Briefly,
I had a serious disagreement with President William Ruto about Sudan.
By the way, we are selling tea to Sudan.
Now he's giving us ultimatum from funerals. How he will make William Ruto a one-term president.
Mimi sikujichagua kama deputy president.
Tuzime hiyo kamera sasa. Saa imekwisha. So, mimi nataka nisome ile salamu nimekuja naye na iko pale na Kawanjiku, alafu ataleta polepole, sio lazima alete hapa, alete polepole. Ile salamu nimekuja nayo iko namna hivi. Tuzime hiyo kamera sasa, saa imekwisha.
A conclusion I've drawn from that video, ID za wazazi zifichwe. A conclusion of mumesikia vile wameshout kupatia 3 million. Lakini yani everything is working against this government, including nature and God.
You cannot say there is anything personal. Mtu ya kuchaguliwa hana kitu personal. Mimi nilichaguliwa na watu. Na sana sana watu ya mlima walinichagua. Na kama asingekuweko hangepigia Ruto kura. So siku amenifukuza, amekosana na watu ya mlima, sio mimi.
Nani aliwafundisha kupigia watu makelele?
Siku hizi kama unasema shida yake ni mimi, How come anatuma risala ya rambirambi mazishi inakataliwa?
Thome message ya His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. This is to the family of our departed brother and colleagues, Honorable Mark Wainaina, to the great people of Murang'a, fellow mourners, ladies and gentlemen, twĩtĩkĩrie tuthome tuhe Mark gĩtĩo tafadhali. It is with heavy heart and great sorrow. Ngoria,
Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. It is always good to be humble before the Lord. Kindly hand over the tribute to the family.
thank you very much. Asanteni sana.
William Ruto. Ĩ sawa, gĩkirai wega tũigue. Ĩ sawa, gĩkirai wega tũigue.
Sio mimi nakataa. Sinakataliwa na watu ya mlima. Hao watu ya mlima biashara zao zote zimeharibika. Nyamakima, Taveta Road, Gikomba wametozwa. Container ilikuwa 2.8 million, sasa ni 4.5. Iko kodi ya container imepunguzwa from 4.5 to 1 million kwa sababu iko mawaziri kutoka mlima. Hiyo ni watu tu wamepewa kazi, wanashughulikia mambo yao binafsi. Nikuulize kama shida ni yangu personal na William Ruto. Kabla hajanitoa alikuwa anaenda mlima kila wiki. Tangu anitoe ameenda mara ngapi? Ameenda mara moja Embu, amepigiwa kelele, hajarudi. Sio mimi nilimpigia kelele. Ametuma rambirambi Nakuru, imekataliwa. Mimi sikuwa Nakuru, ati mimi ndio nilimpigia kelele. Iko watu wengi sana kutoka mlima wamefutwa kazi. Wamekasirika. Hao wamepewa kazi ni flower girls, hawana kazi yote wanafanya. Anaweka minister, anaweka PS kutoka kwake. Anaongea na PS, aongei na waziri. Watu ya mlima ni watu werevu sana. Huwezi danganya hao kama kuku unatupia mahindi. Hata ukiwapatia waziri 20. Hata wanasema siku ameweka hii Mutahi Kagwe, Lee Kinyanjui na Kapo. Hao watu ya mlima wanasema wacha hawa. Hata ukifufua Jomo Kenyatta, ufufue Mwai Kibaki, Field Marshal Dedan Kimathi, mambo yako tumemalizana naye kwa sababu wewe umetusaliti na wewe ni muongo. Hiyo ndio shida watu ya mlima na William Ruto, kuwatumia vibaya, kuwasaliti na kuwadanganya. Hata wanasema ukifufua Gikuyu and Mumbi and the 9 daughters, Gikuyu umpatie deputy president, Mumbi umpatie prime cabinet secretary. Hao wasichana wa Gikuyu wanaitwa Wangari, Wachera, Waithera, Wambui, nani, wapatie kila mtu waziri. It's a waste of time. Hao watu ya mlima hawezi kubali usaliti na hawezi samehe usaliti. Ukiwasaliti it's over. Unasikia? It has nothing to do with Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua tu ni kiongozi yao. Ni jamii imesalitiwa, sio Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua hakujiweka pale. Aliwekwa pale na wananchi kupitia kura yao. Na huwezi toa mtu amechaguliwa uletee watu mtu yako ya yesa kibaraka ya kutumia vile unataka. So tangu nitoke pale watu wanahangaishwa, hakuna mtu ya kuwatetea. Juzi alikuwa anataka kutoa huyu Martha Koome. Wabunge ya huko Embu wamepewa pesa, wamenyamaza. Pesa kidogo 100, 200, wameuza jamii.